Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Wewe unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza bila kutumiwa ama bila kutafuta kwenye YouTube. Hapo hapo unapata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya ambazo zimeingia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 15 mwezi ni Mei mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama ilivyo desturi yetu. Habari zetu tunazianzia huko kwenye ardhi ya Kongo ambapo Nord Kivu na Sud Kivu, hata maeneo mengi ambapo usalama mdogo waendelea kudhorota kulingana na vita inayoripotiwa kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la AFC pamoja na jeshi la taifa FARDC. Habari zetu tutazianzia huko nchini huko Sud Kivu katika tarafa la Fizi kwenye milima iliyo juu huko Minembwe. Minembwe leo hii asubuhi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 kumeweza kuripotiwa mapambano makali. Ni mapambano ambayo yameripotiwa leo asubuhi ambapo FARDC, Wazalendo, Warundi pamoja na jeshi la FDLR wameweza kujiweka pamoja na kuja kushambulia kundi la Twirwaneho ambalo liko pamoja na kundi la M23 katika maeneo hayo ya Minembwe. Katika habari zinazotoka huko, na ni habari za ukweli tena za kuaminika, zinasema ya kwamba Wazalendo, FARDC, jeshi la Burundi na FDLR wametoka njia ya Kabanju ambapo ni wakielekea huko maeneo ya Nyagishasha na maeneo ya huko Kitumba ambapo wamekuja kwa wingi na kuweza kupigana na jeshi hili la Twirwaneho bar M23. Na katika mapambano hayo ambayo ni mapambano makali, tunaporekodi habari hizi muda wa saa 9, habari tunazo zinasema ya kwamba bado vita inaendelea na hatujajua nani ameweza kumutimua mwenzao na kumrudisha nyuma ama kumfukuza. Yaani matokeo ya vita tutayajua baada ya vita ya leo ama wakiweza kusimama. Kwa sasa bado wanapigana tukirekodi habari hizi, na ni vigumu kupata watu wa maeneo hayo ya milima ya huko Minembwe ambapo network ni shida kubwa, lakini tutakuja kupata habari baadaye tujue ni yapi yanayoripotiwa baada ya shambulizi la leo la Wazalendo, FARDC na jeshi la Burundi dhidi ya kundi hili la Twirwaneho M23. Uvira, tukielekea Uvira kuna wageni wengi ama wageni kutoka Kinshasa mnamo ambapo wamewasili mnamo jana saa 3. Kumewasili Chef d'Etat Major wa FARDC. Chef d'Etat Major wa Burundi alikuja akiwa amemsindikiza. Mkutano huu ni mkutano wa maana kubwa sana kwa kuwa jeshi la Uvira baada ya jeshi la FARDC Wazalendo kukimbia na kuacha mji wa Bukavu, wameweza kusimama hapa Uvira wote kwa kuona Chef d'Etat Major akiwadhuru. Hii imewaweza kuwapea morale na kujua ya kwamba bado wanawajali. Na hii pia msafara wa bwana Chef d'Etat Major General kutoka Kinshasa pamoja na mwenzie kutoka Burundi ina maana kubwa kwa kuwa mitingi hii ni ya kuonana na viongozi wa kijeshi na makundi mengine ambayo yanayopigana yakiegamia upande wa serikali. Ni mkutano ambayo ulifanywa siri, kile kilichoongelelewa hakijatangazwa na hakuna media ambayo imeweza kuatendi katika mkutano huu. Chef d'Etat General Major amekuja na kuweza kufanya mkutano na viongozi wa kijeshi na viongozi wa wapiganaji, lakini habari hakuna mchombo ama wanahabari wote wamealikwa katika mkutano huo. Lakini kile kilichokuwa ni lengo ama kiini cha siku ilikuwa ni kuangalia vile wataanza mashambulizi mapya dhidi ya makundi yanayomiliki silaha ya M23 Twirwaneho, ambapo wako na mpango wa kuelekea huko katika milima ya nyanja za juu Mwenga, Uvira na Fizi. Pia watarudi huku Kamanyola na Bukavu na maeneo mengine. Baada ya mtingi hiyo ama baada ya mkutano huo, wanajeshi hawa, maafisa hawa wawili kutoka Kinshasa na mwenzi kutoka Burundi wameweza kurudi kuelekea huko Burundi, Bujumbura. Upande mwingine, wazalendo pamoja na Warundi wanajipanga kushambulia Kamanyola, ambapo kwa sasa ndiyo mpango wanao ya kuweza kushambulia jeshi hili la M23 Twirwaneho wanapatikana huko Kamanyola. Walikale na Uvira, Rubero, hapo pote kunaandaliwa mapambano makali zaidi. Hii tunawaambia tukiwa na uhakika ya kwamba mapambano yanaandaliwa vikali maeneo haya ya Uvira, Ruberu pia na Walikale. Ni baada ya maongezi yaliyokuwa huko Doha kati ya jeshi ama ya serikali ya Kongo pamoja na kundi la AFC. Baada ya kuona ya kwamba maongezi na kikao hiki cha huko Qatar hakijafaulu ama hakitafaulu, ndipo sasa pande zote wako na habari hizo na wameanza kujipanga. Na hiyo ni moja ambayo ya kusababisha afisa mkubwa wa jeshi la Kongo kutoka Kinshasa kuja maeneo ya Uvira ili waweze kupanga vita. Walikale pia kuna kupanga vita na Ruberu pia vita inapangwa. Na kabla niendelee na habari zetu, acha nikualike kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Unabonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Katika habari zingine, minista wa anayehusika na mambo ya nje Kayikwamba ameweza kushitumu tena serikali ya Rwanda kuwa wao ndio wanaendelesha mauaji nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Amesema ya kwamba M23 Hakuna, hiyo ni jeshi la Rwanda RDF na ni serikali ya Rwanda ambao wanapigana nayo, siyo jeshi la M23. Na amesema ya kwamba hao sio Wakongomani, bali tunapigana na nchi ya Rwanda na ndiyo inaendelesha mauaji hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa sina la ziada, lakini nakuambia usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapoleta habari zingine uweze kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Sisi hatujaenda mbali, tuko hapa asubuhi, saa 6 mchana na jioni kwa niaba yako, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unapokifanya. Shukrani.